Haliwezi kupingika, linaonekana kabisa. Unamwona leo Prince Mpumelelo Dube sio yule wa mechi zilizopita. Labda wewe nikuulize, hata wewe mwandishi wa habari, nini leo kimemwamsha Dube kama sio kuna vitu tu vya kiuni kwenye mpira?
Baada ya hapa mna michezo mitatu mfululizo kisha mrudi kwenye ligi ya mabingwa. Mlitoka kupata matokeo mabovu. Unaiona timu yako ikitetea ubingwa wake wa ligi kuu?
Ya kabisa, hili ukiangalia timu inavyocheza kwenye mechi tuliocheza Algeria, mechi tuliocheza Kongo na mechi tuliocheza leo, unaiona kabisa timu iliyokuja ina morali ya kupambana kutetea ubingwa. Next time sisi mabingwa tena wa mara 31.
Kwa kiasi gani mnamisi Djigui Diarra golini?
Djigui Diarra ni golikipa bora kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo kumisi Djigui Diarra sio sisi tu, hata nyinyi waandishi wa habari mnamisi Djigui Diarra. Kwa hiyo tutasononeka sana kwa kipindi tutakachomkosa Djigui Diarra golini. Ni golikipa bora kabisa kwenye ligi ya Tanzania kwa sasa.
Kiwango alichokionyesha leo Khomeini, ni bora tumsheria apate namba ama ni bora kwa ushindi mwingi?
Ushindi mwingi kaka.
Mechi leo inatamatika kwa ushindi wa magoli 3-2. Kwa maoni yako, ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri. Yanga wanaonekana wamerudi kwenye mfumo yao, wana press vizuri, tumeona wanawashambulia sana. Ila pale nyuma inaonekana kama pana shida kidogo, ila nadhani mwalimu ameona makosa ambayo amefanywa na mabeki na pamoja na kipa. Pengo la Diarra linaonekana liko wazi kabisa, Diarra kukosekana Yanga, pengo lake linaonekana. Ndio.
Kabla tujamuongelea Diarra, nataka tumuongelee Dube. Dube leo amefunga hat-trick, inakuwa hat-trick ya kwanza msimu huu. Unadhani ni kweli anayoongelewa kwamba kuna kitu alikuwa amefanyiwa? Kuna uwezekano huo kwamba ikawa ni kweli kuna namna alikuwa amefungwa?
Siwezi nikasema sio kweli kwa sababu tokea aombewe anafunga kaka. Ateba mwenyewe nimeona ameombewa anafunga. Kwa nini siseme kuna kitu? Kwa kila mtu kwa imani yake, kama una kiwango kizuri na unaona perform, umeenda kwa mganga wako bado kiwango kiko chini, nenda basi na kwa watumishi wa Mungu, unaweza ukafanikiwa.
Kwa ulivyomuona alivyocheza leo, unadhani anao uwezo wa kuwa mfungaji bora ligi kuu msimu huu? Ana magoli 3 mpaka sasa.
Ndio, kwa sababu anayeongoza ana magoli mengi sana kusema kwamba anashindwa kuwa mfungaji bora. Akipiga matatu mara tatu anakuwa na goli 9, ukiongeza kama alikuwa na moja inakuwa 10. Ni magoli mengi. Kwa hiyo bado ana nafasi kwa sababu mechi bado ni nyingi sana kaka. Ndio kaka.
Nataka tumuongelee Djigui Diarra. Khomeini leo ameonyesha makosa kuruhusu magoli ya kirahisi naweza nikasema. Unadhani